Tayari Mungu wetu, uko tayari Bwana, ingia mioyoni mwetu, ingia kwenye fahamu zetu, ingia kwenye akili zetu, Bwana Yesu.
Thank you, Lord. Hallelujah. Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa asubuhi njema ya leo ambayo Mungu umetukirimia tupate nafasi ya kuja mbele zako. Uwepo wako ukiwa katikati yetu ili kuweza kuingia katika uwepo wa neno lako. Kwa kuwa wewe ni Mungu na hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Si kwa kupitia neno, zungumza na nafsi zetu na akili zetu na roho zetu zikapate kukusikia. Tupe uwezo wa kuyapokea mambo ambayo Mungu umetukusudia. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Tunaweza kukaa pale tulipo. Bwana Haleluya. Unaweza kumpa Yesu tena mzuri. Kama nilivyotangulia kusema, ningebadilisha microphone nichukue ile ya mkono ili isiwe na usumbufu. Amen. Iliwahi kutumiwa na malaika pia alipokutana na Mariam. Akaambiwa Mariam, shalom Mariam, mpewa neema. Bwana asifiwe. Na ni salamu yenye kumaanisha kila kinachokuja kinyume na furaha yako kiharibiwe. Kwa hiyo wacha iwe hivyo kwako asubuhi ya leo. Chochote kinachokuja kinyume na amani ya moyo wako kiharibiwe. Sema amen. Kama nilivyotangulia kusema, naitwa Abshalom na mimi jina langu naitwa Abshalom. Unaona neno shalom iko eh? Abshalom manake baba wa amani. Haleluya. Kwa hiyo ukiniona hivi, na mimi pia ni mtu mwenye asili ya amani, furaha. Sijui kuchanganyikiwa, sijui kuhuzunika. Sijawahi kuona huzuni moyoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako unaitwa nani? Mbona mnaulizana tu lakini hajakwambia jina? Muulize vizuri unaitwa nani? Muulize tena maana ya jina lako ni nini? Haleluya. Amekwambia maana ya jina? Hamjui hata maana ya majina yenu eh? Ni ajabu sana. Nisema tena asante kwa kanisa asubuhi ya leo, kiongozi, mwinjilisti pamoja na wazee wa kanisa na washirika wote. Mungu awabariki kwa kuniruhusu nisimame mbele yenu. Niwashukuru pia wana NLC walionikaribisha kwenye mji huu. Huu mji kwangu ni mara yangu ya kwanza. Sijawahi hata kuisikia kwenye gazeti. Sijui ndio umeumbwa upya huu mji. Unaitwa Kapunga. Maanake kuna kampunga huku. Kuna mchele huku. Si ndio punga mpunga, si ndio mpunga. Ni lugha zingine. Haleluya. Basi kama nilivyotangulia kusema, naitwa Abshalom na nina mke na mimi nimefurahia sana walivyotamka wale kuwatambulisha wana Makambako wote wameolewa. Haleluya. Hiyo ndio mara yangu ya kwanza kusikia utambulisho wa aina hiyo. Kwa hiyo umenipa furaha kwamba nitaondoka hapa na mimi nakumbuka wana Makambako wote wameolewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ilikuwa kali ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa historia fupi tu, mimi ni mhubiri wa habari njema za Yesu kwa miaka zaidi ya 40 sasa, nakaribia 40. Na Mungu amenipa mke na amenipa na watoto, nina watoto na wajukuu. Na Tuko pamoja, watoto nao wamekuwa ni watu wazima, wako wengine kwao. Sasa hii niko pale Arusha kama mhubiri wa Nyumba Abraham. Nyumba Abraham, yani kanisa au huduma linalotumika na sisi inaitwa Nyumba ya Abraham. Neno nyumba, Beit Abraham, inatoka katika huduma iliyoko Israel, inaitwa Beit Abraham. Abrahamu ni jina linalotokana na mtu mmoja kule kwenye maandiko ambaye ndio mwanzo wa kabila la Waisraeli. Amen. Alibadilishwa jina kutoka Abraham akaitwa Abraham. Kiswahili mkasema alibadilishwa kutoka Abraham akaitwa Ibrahim. Sasa Ibrahimu ni Kiarabu, na kwa ile lugha ya Kiarabu haina maana ya baba tena, ina maana nyingine kabisa. Kwa sababu ya Kiswahili waliotafsiria ni watu wa pwani wanaokaa na Waswahili wa Arabu. Kwa hiyo tukakosa ile maana A B ya Abra, Ha, Ham. Ile Hamu ni mataifa, ni ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye akaitwa baba wa ulimwengu mzima. Sasa huduma yetu sisi tuko pale Arusha, lakini tunazunguka dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana. Ni ibada yangu ya kwanza leo hapa. Nimesikia kuna habari ya leo ni siku ya wamama. Ni ya wamama au wanawake? Maana kuna wanawake na kuna wamama. Ni wanawake. Okay, wanawake ni kujumuisha kila mwenye asili ya jinsia ya kike. Amen. Haleluya. Kwenye maandiko wanawake wameandikwa sana, ambao wana sifa tofauti. Na mimi leo nitamani nichukue wachache, nizungumze na wanawake wa leo. Amen, amen. Kwenye sifa ya wanawake iliyo kubwa kupita zote, kupitia mwanamke alizaliwa Mwokozi wa ulimwengu. Tunaenda sawa eh? Lazima uelewe hiyo. Kupitia mwanamke akamzaa Mwokozi wa ulimwengu. Na huyu aliyezaliwa ndiye aliyesababisha sisi tumekutana leo hapa. Wakati mwanaume ameumbwa wa kwanza anaitwa Adam, alipewa usingizi na ndani ya Adam akachukuliwa ubavu, akatolewa mwanamke. Si ni sawa sawa eh? Yule mwanamke alitolewa ndani ya mwanaume. Yule mwanamke wa kwanza Eva, Hawa, sawa sawa eh? Hawa kwa lugha ya Kiyahudi manake mwanamke mwenye uhai. Akatolewa ndani ya mwanaume. Wow. Sijui kwa nini Mungu alitumia hiyo njia amtoe mwanamke ndani ya mwanaume. Lakini yule mwanamke aliyetokea ndani ya mwanaume alikuwa dhaifu. Yule mwanamke kwa sababu ametoka ndani ya mwanaume aliye dhaifu. Mnanisikia watu wa Mungu eh? Watu wa Mungu sema amen, amen. Angelikuwa yule mwanamke ametolewa ndani ya mwanamume aliye na nguvu, mwanamke asingeingia kwenye jaribu. Akaingia kwenye kula tunda ambalo halikuruhusiwa. Lakini kwa sababu hiyo Mungu akaona mwanamke amelaumiwa wa kwanza, yeye ndo ameleta matatizo. Mungu akamleta mwanamke mwingine anaitwa Mariam. Amen. Mwenye sifa aliyeitwa Bikira Maria. Kwa kupitia huyo Mungu akamtoa mwanaume mwingine ambaye sio dhaifu, ambaye kwa huyo mwanaume mwingine sisi wote tuliotokea kwake huyo Yesu tunazo nguvu, na hatuwezi kuingia katika majaribu na shetani akatuingiza kwenye magonjwa na tabu tena. Piga kelele, sema amen, amen. Sasa tunao uhakika sahihi wa maisha mazuri zaidi kuliko ya wakati wa Adamu na Eva na uzao wao. Haleluya. Adamu na Eva na uzao wake waliingia kwenye mauti na dhambi na hukumu. Kwa kupitia Adamu watoto wake wote wamesadikika ni wenye dhambi. Kwa kupitia Adamu, yule mwanaume na yule mwanamke wa kwanza. Si sawa sawa? Lakini kupitia mwanamke huyu Mariamu, Bwana Yesu asifiwe, akapatikana mwanaume ndani ya mwanamke. Haleluya.
Aliyezaliwa pasipo mwanaume. Amen. Hakuzaliwa kwa kupitia mwanaume, alizaliwa kwa kutokeana na neno. Kwa hiyo ndani ya mwanamke paliingia neno. Haleluya. Lile neno likavaa mwili kule tumboni mwa mwanamke. Lile neno likatoka ndani ya mwanamke akaitwa Yesu au Yeshua. Maana yake Mwokozi wa ulimwengu, Mwokozi wa watu wake. Kwa huyo mwanaume Yesu sasa, haleluya, wote wanaomwamini sasa wanazaliwa mara ya pili. Sio kwa mbegu iharibikayo ile ya Adamu wa kwanza. Sema amen, amen. Bali kwa ile isiyoharibika. Naomba ufungue kitabu cha Petro wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa mtume Petro, anazungumza hili neno Petro kwa kuzaliwa. Na mimi nataka tuingie katika asili hiyo. Haleluya. Haleluya. Sema amen, amen. Waraka wa kwanza mtume Petro kwa sura yake ya kwanza mstari wa 23 inasema hivi: kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili. Haleluya. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo ile ya Adamu, yule aliyeanguka, yule aliyesababisha mauti, yule aliyetuletea magonjwa. Si kwa mbegu iharibikayo. Hebu sema mimi sijazaliwa kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika. Tumia lugha hivi, nimezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Maandiko ndivyo wanavyosema, tumezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Hii ni asili sasa tuliyoipokea. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Hii ni asili ya tofauti kuliko asili ile ya kwanza. Ile ya kwanza ni mbegu inayoharibika, maana imeingia kwenye dhambi, maana imeingia kwenye hukumu, imeingia kwenye mauti. Kwenye ile asili ya kwanza, mtu yoyote anaweza akakutengenezea mtego wa kichawi hapo, na ukikukamata utakupeleka kaburini. Anaweza akakutegea uchawi, unaweza sababisha usizae watoto, kwa sababu wewe unatokana na mbegu iliyoharibika. Akakuzuia usifanikiwe duniani. Mwanadamu tu mwenye asili ya uovu akaamua kukutengenezea kitu, maana una asili ya mbegu iliyoharibika. Lakini ukiivaa hii mbegu, haleluya, hapo mwanzo anasema hivi kwamba palikuwa na neno, nalo neno lilikuwa kwa Mungu, nalo neno lilikuwa Mungu, nalo neno, huyo neno akavaa mwili. Haleluya, sema amen, amen. Sasa huyo neno anaweza akavaa mwili, ndio maana tumezaliwa leo mara ya pili. Haleluya. Hebu weka mkono wako kwenye mwili wako, sema mwili huu ulishazaliwa mara ya pili tena kwa mbegu isiyoharibika. Mimi ni mwana, ni mzaliwa wa mbegu isiyoharibiwa na uchawi na magonjwa na laana na aina yoyote ya miungu. Mwili huu ni nyumba, ni maskani, ni makazi ya Mungu, anaishi ndani yangu, mbegu isiyoharibika. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Sema amen, amen. Kwenye asilia anasema hivi, sisi tumezaliwa. Sisi tumezaliwa. Bwana asifiwe. Tumezaliwa na mbegu, neno. Hebu tuende tuangalie kama umezaliwa mara ya pili. Bwana asifiwe. Tuangalie tu, nimesema hivi, tunatokana na yule aliyezaliwa na mwanamke. Halo? Waliotokana na Adamu wa kwanza, ukweli unaweza ukaoteshwa ndoto mbaya usiku na ukaziona zinatokea, zinakuja, alafu zikakunyima raha.
Lakini kama umezaliwa mara ya pili, ibada hii asubuhi ya leo. Amen. Nataka nikuhakikishie uelewa wa kujitambua umezaliwa na Mungu. Amen. Hakuna mchawi anaweza kukutembelea hata kwenye ndoto. Hakuna kitu chochote kibaya kinaweza kikasemwa kikakupata. Hebu piga kelele, sema nimezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Amen. Tingisha jirani yako, mwambie hawaniwezi wala hawataniweza kwa uchawi wao kuanzia leo kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Twende tuangalie, kwa sababu tumezaliwa. Hebu twende tuangalie andiko lingine. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 5 mstari wake wa 4 unasema hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wake wa 4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Sema amen, amen. Hebu turudie tena. Hebu sema pamoja na mimi. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Haleluya. Kila kitu, ikiwa pamoja na wewe na mimi, tumezaliwa na asili ya kushinda. Umezaliwa ili uonekane mshindi, sio umezaliwa ili ushindwe na maisha ya dunia hii. Kwa hiyo dunia ina mambo yake magumu, ina aina zake za mifumo. Ikikaa vibaya na wewe, inaenda vibaya kweli. Hii dunia hii inaweza ikakukokota vibaya na usijue kwa nini ulizaliwa, ukajichukia maisha yako, ukachukia chochote unachokiona. Ukijiangalia haufanani na wengine. Wengine wanaishi vizuri, wengine wanalala vizuri, wengine wanaishi vizuri na watoto wao. Lakini ukijichunguza wewe unajihisi mimi ndio mwenye nuksi kuliko watu wote. Unasema mimi sifai, sipendwi, sikubaliki. Lakini nataka nikwambie hivi, kama umezaliwa na Mungu. Kule kumbuka tumezaliwa mara ya pili kwa neno, na neno alikuwa Mungu. Haleluya. Sema amen. Tunakubaliana tumezaliwa na neno, naye neno akawa mwili, Yesu akaonekana. Haleluya. Na wote waliomwamini Yesu wamezaliwa na Mungu. Kila aliyezaliwa na Mungu. Sahihi, naomba uchukue asili yako hii. Tukubaliane hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sio mhubiri anaongea, ni maandiko yanaongea. Na mimi nataka uyaangalie maandiko. Biblia inasema haya maneno yamethibitishwa na yamehakikishwa na yamepimwa mara saba, yanafaa kuweza kukuletea wewe amani na tumaini katika siku zako zote. Haleluya. Hii dunia imeumbwa kwa neno. Vyote unavyoviona na visivyoonekana vimeumbwa kwa kutamkwa. Na haya haya yaliyonenwa yametoka kwenye kinywa cha Mungu. Amen. Na mimi nayo yasoma hapa sio maneno yangu, ni neno lake. Wewe uliyezaliwa mara ya pili, umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Nataka nikuhakikishie, umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Kama kuna mtu anaweza katamka mabaya kinyume na wewe, yatampata yeye. Kwa sababu hakuna mabaya yatakayokupata wewe ikiwa wewe umezaliwa na Mungu. Nyanyua mkono hivi, sema hawataniweza. Piga kelele basi, sema hawataniweza. Inaonekana kama unaogopa watu. Haleluya. Hebu ongeza sauti tena, sema wasisubutu, watakaye yanena mabaya yatawapata wao. Jamani, tumezaliwa. Wewe ni umezaliwa. Haleluya. Siku moja nilipokuwa nimempata mtoto wangu wa kwanza wa kiume, na mimi nilikuwa ni mdogo mdogo. Mimi nilizaa nikiwa mdogo mdogo. Sikutaka kuzeeka ndo nioe. Sikutaka kuchelewa. Mimi nilioa nikiwa kijana tu, na nilikuwa very handsome.
Sasa hivi nimechoka uso kidogo, lakini wakati ule nilikuwa so handsome. Nilikuwa nikasema na mimi nataka nimpate mtoto nimuone akikua pamoja na mimi nilivyo handsome. So nazaa mtoto umekuwa mbabu, alafu mtoto ndo anaanza kuangalia anajiuliza huyu ni babu au baba? Kwa hiyo mimi niliwahi. Na nilichukua mwanamke naye alikuwa kadogo dogo hivyo hivyo. Kadogo dogo tu, sikutaka nitafute mtu ni tu. Kwa hiyo tukaanza maisha. Nilipokuwa nimembeba mtoto wangu siku moja kifuani, alinishtua kwa kusema hivi, "Daddy." Nikamuuliza nini? Akasema mimi najiona wapi? Ndani yako. Nikasema unajiona ndani yangu? Ndio. Unajionea wapi? Akaniambia nikikuangalia macho yako ninajiona ndani ya macho. Akasema hata na mimi najiona ndani ya macho yako. Sasa ndivyo tulivyo sisi, ndivyo tulivyo, ndani yake yeye na yeye ndani. Sema amen, amen. Kama utajijua wewe uko ndani yake, hakuna atakayekuweza duniani. Hebu sema nimezaliwa na Mungu. Haleluya. Na katika kipindi wakati mtoto wangu anazaliwa, huyo wa kwanza, hata wote uwaga wanaume tunapenda kuambiwa kwamba mtoto anafanana na wewe. Hata kama unadanganya unaambia amefanana na wewe. Unamwangalia hivi. Lakini neno kusikia amefanana na wewe linakufurahisha. Amen. Akija mamako mzazi amwangalie mtoto, unajua wamama nao wana tabia za kuangalia mikono, miguu, masikio. Wanamchunguza huyu ndiye yeye au sio yeye. Isije ukawa umeshikishwa. Sasa hata na mimi najichunguzia mwenyewe, hii vidole vya huyu mwanangu huyu minywele, halafu najitia moyo mwenyewe, huyu nimejizaa. Amen. Huyu hata usiponiambia mimi najielewa, huyu nimejizaa mwenyewe. Na Mungu naye anataka ajiangalie kwako, ajipime kwenye masikio yako ndio ya kwake. Je, mnafanana na yeye? Akikuangalia ajivunie wewe ni mwanaye kweli kweli. Asikie furaha anaye mtoto yuko hapa aliyezaliwa na yeye. Sema amen, amen. Na watakapokuwa watu wazima kule ndio unaanza kujua, unachukua picha yake na picha yako. Haleluya. Sema amen, amen. Hebu muulize jirani yako, umefanana na baba au na mama? Wanawake wengi wanafananaga na baba zao, sijajua kwa nini. Na mnanishangazaga na hilo. Mimi watoto wangu hakika wamefanana na mimi sana. Sasa sijui wanafanana na baba zao kwa nini. Hebu sema nimezaliwa na Mungu. Sema nimezaliwa ili kushinda maisha ya ulimwengu huu. Yasinishinde mimi kwa habari ya uchumi, kwa habari ya afya na maisha ya kila siku. Amen. Haleluya. Maandiko yanasema kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Nimesema hivi, Adamu na Eva, Eva alitokana na mwanaume aliye dhaifu. Kama mwanaume Adamu angekosa, amen, asingetokana mwanamke dhaifu akala tunda. Kwa hiyo mwanamke akawa wa kwanza kulaumiwa, wewe ndio umesababisha. Hata wahubiri wa leo, nyinyi wanawake ni dhaifu. Si ndio maandiko yanasemaga hivyo? Kana mwanamke kwa akili. Yote hayo yanazungumzwa kwa sababu hawajagundua huyu mwanamke sasa amemzaa mwanaume. Amen. Na huyu mwanamume ametusababisha na sisi tuliomwamini tumezaliwa mara. Kwa hiyo na sasa sisi hapa tulipo tunatokana na mwanaume aliyekuwa na nguvu, sio dhaifu. Sema amen, amen. Ngoja nikuonyeshe huyu mwanamume alivyo na nguvu. Haleluya. Huyu mwanamume alivyo na nguvu, huyu Yesu huyu. Haleluya. Nataka umjue huyu Yesu kwa sababu kuna mahali ambapo unasita labda katika kukaa na ukaangalia maisha, unalala nyumba ya baba, babu paka, yani nyumba inaanguka na babu ameondoka nayo, bibi naye amekufa ameacha nyumba na baba naye anazeeka na iache hiyo. Wewe hujajua hata ya kwako utajenga lini. Halo. Kuna watoto wa kizungu wakishindwaga maisha anamwambiaga baba yake, utakufa lini nichukue nyumba?
Wanaongea kabisa wazungu tabia zao za ajabu, wanamuuliza kabisa, baba utakufa lini? Maana naona unachelewa chelewa, nichukue nyumba. Yaani ametafuta yeye mwenyewe hapati, sasa anatamani baba yangu afe nipate urithi. Ukiwa na mtu aina hiyo, maanake umeshindwa na ulimwengu. Sisi tumeushinda ulimwengu. Hebu sema nimeushinda ulimwengu. Piga kelele, sema ninaweza nikafanya mambo yangu na yakafanikiwa sana tu. Ongeza sauti, sana tu. Ongeza kelele sana. Yaani kile cha baba kilichozeka unaweza ukaenda ukakiboresha na ukamtakia baba yako maisha marefu na ukamwongezea na mapato. Kwa sababu wewe umezaliwa na Mungu, alafu tena umezaliwa kwa neno. Haleluya. Mtu ambaye hautashindwa duniani, mtu ambaye hakuna adui anaweza akakupiga akakushinda. Haleluya. Iko siku moja, Bwana asifiwe. Iko siku moja nimelala. Siku moja tu nimelala usingizi. Alafu nikasikia kakitu kamenipiga usoni pa. Nimeokoka hivi hivi. Sijawahi kupigwa na majini mimi. Lakini siku hiyo nikajua kabisa huyu mtu amenipiga sio jini, huyu ni mtu huyu. Na mimi nilipoamka kwenye huo usingizi baada ya kupigwa usoni pa, na nimelala na mke wangu hapa muombaji, nikasema tu kwa sauti, uparalyze, upoze kwa jina la Yesu. Yaani hata sikutaja hata kwa jina la Yesu. Nilisema tupoze. Maana kwa jina la Yesu, jina la Yesu ni kubwa sana. Kumkemea mchawi na jina la Yesu utakaulia mbali. Nilisema tupoze. Mke akashtuka, nini? Nikamwambia kuna mtu amenigusa lakini nimeshamaliza. Tuombe. Nikamwambia hamna haja ya kuomba. Mtu ameshamaliza huyo mtu. Nikalala usingizi, mama yeye anaomba katika jina la Yesu. Na akataa uwepo wa shetani kwenye nyumba hii. Nikasema huyu mama ana matatizo ya maombi, aendelee nayo. Mimi nishamaliza mtu, mama anaanza maombi. Nimeamka asubuhi, nimeenda kwenye shughuli, nimerudi jioni. Mke wangu ananiambia hivi, kuna mtu ametuma, jirani ametuma mtoto kwamba ukirudi uende kwake. Nasema yule jirani, ngoja niende. Nafika ni ng'ambo ya barabara, nakuta kuna wazee wawili wako ndani ya gate. Kumbe nao wanachungulia chungulia kama nimerudi. Waliponiona wakasimama, wakanikaribisha kwa heshima sana. Nikaingia, nikauliza, jamani, mzee Athumani yuko wapi? Sema amelala. Hiyo ni saa 10 jioni. Amelala, mbona mchana? Sasa nikaingia, nikajua labda anahitaji maombi tu kwa sababu ya ugonjwa. Nikamuuliza, baba, vipi tena jirani, umelala mchana mapema? Akasema ndugu wale wawili wananiambia sasa ndugu yako huyu bwana msamehe. Sema mimi tena nimsamehe? Sasa wakati huo sina habari kwamba ni yule mtu wa jana usiku. Nakuja kugundua, namwambia mzee, ni nini shida? Ananiambia nimepoza kuanzia kiuno mpaka chini. Nikakumbuka ndio yule nilimpiga usiku. Yaani yeye alinipiga uso, labda alikuwa anakusudi nife, anakusudi labda niwe mgonjwa, anakusudi labda niwe maskini, si ndio? Sasa akakutana na mtu ambaye hapigiki ili afundishwe adabu asicheze na wengine. Kwa hiyo akapooza kweli. Kwa hiyo wale wazee wananiombea, msaidie, msaidie bana, ndio jirani yako. Nikamwambia mzee, ndio unifuata usiku. Sikujua tafadhali. Nikamwambia kwa nini mzee tunafanyiana hila hivi? Nimekukosea nini uje kwangu usiku nipige usoni? Unajua ni tabia zetu baba, tunatembea tembeleaga nyumba za watu. Nikasema sasa hii nyumba ya kwangu itakuwa ya mwisho. Utatembelea mwingine. Kwa hiyo utabaki hivi hivi. Hautainuka hapa kitandani mpaka siku unamkubali huyu Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Akaniambia tunamjua. Akaniambia hapana, huyo mnayemkubali nyie sio yule mimi ninayemsema. Mimi huyu wa kwangu alikufa na kufufuka. Halo? Wa kwenu hajawahi kufa na kufufuka. Wangu yu hai milele na milele. Alilishinda kaburi, alishinda mauti na alimharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Kwa hiyo wakajaribu kunitaka kunibishia bishia, nikamwambia mzee, sisi kwa Wayahudi, maana mimi na asili ya Kiyahudi, kwa Wayahudi tumeambiwa na Biblia tuna siku 6 za kufanya kazi na siku ya 7 ni ya kupumzika. Na mimi nakupa siku 6, fanyia kazi, tengeneza na Yesu. Usipomkubali katika siku 6 hizi kutubu na kumkubali Yesu, siku ya 7 Mungu ashughuliki na binadamu, anapumzika.
Kwa hiyo Mungu akipumzika hautakuwepo duniani. Nikaondoka pale, hakuna cha sala niliyosali wala rehema yoyote niliyomtakia. Nimempa tu siku 6 za kufanya nini? Kazi. Jamani, siku 6 za kufanya kazi sio shambani. Ni za kutengeneza wewe na Mungu. Halo? Geukie jirani yako mwambie siku ya 7 ni Sabato. Usipotengeneza ya Mungu ukapatana na naye, Mungu akipumzika na wewe umeisha. Yule mzee akafa, hakutubu. Narudi nyumbani nakuta watu ndio wametoka kumzika. Kila mtu ananiangalia. Ni yule, ni yule. Nikasema mtakoma, msinichezee tena. Haleluya. Piga kelele, sema wasinichezee tena. Ongeza sauti, sema aliyejaribu nampa siku 6. Siku ya 7 ni siku ya Bwana. Hamtaki kutoa hizo siku 6. Wapeni maadui zenu siku 6. Haleluya. Yaani wewe unatembea hapa, huna hata hela mfukoni. Hata sadaka tukija kutoa hapa, umekuja na sadaka tena kwa kumuomba mama. Nisaidie sadaka. Yaani wewe mwenyewe hujui utatoa wapi na ni mtu mzima. Nataka uwe na pesa. Hebu sema nimeushinda ulimwengu. Sema nimeshinda changamoto zake. Sema nimeyashinda na majaribu yake. Sema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sema tena kwa sauti, hakuna mtu atakayenitabisha. Mwilini mwangu nimezichukua chapa zake Yesu. Amen. Watu wa Mungu mpo pamoja na mimi? Sasa ili nimuonyeshe Yesu, neno la mwisho nikuonyeshe Yesu kwa alikuwa na nguvu. Sawa eh? Hiyo ni muhimu sana. Sasa sikuonyeshi Yesu alipokuwa kwenye mwili alipokuwa na nguvu. Amen. Na kuonyesha Yesu alipokuwa na nguvu kwenye eneo ambalo hakuna mtu aliweza kushinda hilo eneo. Amen. Haleluya. Na hakuna tangu Adamu mpaka leo bila Yesu hakuna mtu anaweza shinda hilo eneo. Lakini sisi tuliokuwa katika Kristo, kwa sababu ya Kristo nasi tumeingia kwenye huo ushindi. Si sawa sawa? Fungua Waebrania 2:14 na 15. Waebrania 2:14 na 15 inasema hivi: basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, sisi ni watoto wa Mungu. Sema amen. Yeye naye Yesu manake vivyo hivyo alishiriki hayo hayo damu na mwili, ili kwa njia ya mauti, kwa njia ya kifo cha msalaba, haleluya, haleluya, amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Tunaona hiyo lugha eh? Ndugu zangu, ili andiko mimi naliheshimu sana kuliko kawaida. Inasema hivi, kwa kuwa watoto, mimi na wewe hapa tukiwa kwenye huu mwili, tuliishi maisha ya tabu sana, kwa sababu kuna kiumbe kingine kinaitwa Ibilisi kilipata nafasi kunifanya mimi niishi duniani hapa kwa tabu. Kwa Yesu akachukua mwili pia wenye damu. Haleluya. Ili aende kwenye mauti. Amen. Ili apate mlango wa kuingia kwenye yule mwenye nguvu za mauti anapokaa. Amwendee huyo ambaye mimi na wewe hatukuweza kumwendea kwa kumshinda. Mstari wa 15 anasema awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Akamwendea huyo mwenye nguvu za mauti. Sio kwenda kuongea naye akuachie. Alienda kumharibu. Haleluya. Hakwenda kupigana naye. Shetani hakupigana na Yesu. Tunaenda sawa watu wa Mungu.
Ingekuwa shetani anapigana na Yesu, basi Yesu ni dhaifu sana. Lakini kitendo cha Yesu kwenda msalabani sio kitendo cha Mungu kuwa ameenda kwenye eneo la kushindwa au eneo la kupigana yeye. Alitafuta mlango wa kukuendea wewe na mimi huko kwenye malango ya mauti tulipokuwa tumeshikwa wote. Katika asili ile shetani akatufanya kuwa watumwa. Tukiishi duniani, ukipangiwa na adui yako, akachinja kuku, akachinja ng'ombe, akachinja mbuzi, akasema usiolewe na utaolewa, usizae na utazaa, usifanikiwe na hautafanikiwa. Yaani utakuwa ukihangaika duniani unatafuta mtaji wa 1000 tu. Ndugu zangu, nina message hapa, nimeombwa shilingi 10,000 kuwa mtaji. Mtu ananiomba nisaidie tu 10,000, tena naambia naomba na uiombee. Mimi 10,000 ni vocha yangu ya kuangalia mtandao kwa siku. Yeye anaiona ni kubwa kuwa mtaji. Maana yake amepigana hata kufikia 10,000 kuipata ni kazi. Mtu wa namna hii, milango ya mauti imemmiliki kuwa mtumwa. Hawezi akaiona 10,000, akiiona anaiona ni muujiza. Sijui kama unajua hiyo. 10,000 mtu mpaka anapiga na magoti anashukuru Mungu. Unamsikiliza akiomba, anamshukuru Mungu kwa 10,000, hajawahi kuishika. Halo. Mtu wa namna hii lazima ajijue haya. Amezaliwa na Mungu. Sema amen, amen. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo akisikia imani huinuka. Na imani anasema hapa hivi kwenye kitabu kile nilichomaliza kusoma cha Petro, amen, cha Waebrania, inasema hivi, ni Waebrania au Petro? Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Twende kule kwenye Petro kule, anasema hivi, ni Petro, no, Yohana. Anasema kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kwa hiyo mtu akipata hiyo imani hushinda ulimwengu. Halo? Sawa sawa, eh? Kwa hiyo huyo analia, anaomba 10,000. Kuna mtu yuko hapa anamuomba Mungu apate kazi. Yaani wewe unaomba upate kazi, kuna wengine wana kazi mpaka hawawezi kuzimaliza. Wewe unahangaika usiku kucha, nitapata wapi kazi? Mungu we. Alafu unaomba kazi, kazi yenyewe ni kibarua. Mungu we. Mwingine sio kibarua, ajira ya nyumbani kwa mtu. Nataka nikwambie hivi, kaa na mimi kwa dakika hizi za hii wiki. Piga kelele, sema amen. Tukae tu kwenye hii wiki, hautarudi kwenye hicho kiwango hicho, utaenda kwenye kutawala. Piga kelele, sema amen. Hautaishi kwenye utumwa, hautaishi kwenye utumwa. Tumeushinda ulimwengu. Tumeshinda changamoto zake. Tumeshinda hiyo milango ya kuzimu. Tumeshinda kabisa. Yesu alisema nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba huu na milango ya kuzimu haitalishinda hiyo kanisa. Amen. Nimesikitika sana yule ndugu yangu amesema, yuko wapi baba? Umesema kila mshirika atoe 20,000. Yaani nimewasikitikia sana washirika hawa. Yaani hiyo 20,000 kuna wengine siku hiyo hawatakuja. Anawaza nitadaiwa 20,000. Geukie jirani yako mwambie usitoroke siku hiyo. Mwambie kabisa, mwambie siku hiyo Mungu anakuwezesha, hautakuja na 20,000, utakuja na laki. Alafu na mimi hiyo 20,000 sitoi, hata na mimi nitaleta laki. Mimi nitaleta laki. Mbona mnipige makofi na nasema naleta laki? Mwambie mwenzako tupande viwango sasa. Haleluya. Jamani, laki yangu naomba uichukue hii wiki kabla haijaisha, unipe namba nikutumie.
Hata leo ukitoka hapa nipe namba nikutumie. Mimi naanza leo. Haleluya. Geuka jirani yako mwambie wewe unaanza na ngapi? Hata nyinyi watu wa Makambako msije mkaondoka hapa nyie wake za watu. Wapigie waume zenu simu, waambie ile nauli ulionipa nimetoa. Kama mlikuja na nauli peke yake, basi mtarudi kwa miguu, lakini mtuachie shilingi 20,000 hapa. Lakini kwa kuwa mmekuja na upako, hamtakosa chochote katika mikono yenu. Lolote mtakaloligusa litaenda kuongezeka. Amen. Na wewe sio unacheka tu hapa, na wewe utoe ya kutosha. Na hao waliokuja nao hawa. Watu wa Mungu sema amen, amen. Hebu piga kelele, sema nimeushinda ulimwengu. Nimewekwa huru mbali na hofu ya maisha na hali yoyote ya utumwa. Kwa kuwa adui yangu ameharibiwa. Ameharibiwa kabisa. Ameharibiwa kabisa. Jamani, Yesu maandiko yanasema hivi, ili kwamba hamharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Sasa kama Ibilisi ameharibiwa, baba yao wachawi wote. Haka kamchawi kasichokuwa hata watoto wake wakasomi. Maana wachawi wote watoto wao wanafeli mitihani. Yaani asili ya wachawi watoto wao hawaendagi shule. Mimi kufuatwa na mchawi kabisa, akaniambia niombee watoto wangu wameshindwa kwenda shuleni. Juzi hapa nakueleza kabisa nyumbani kwangu. Kabisa mchawi anaambia mtoto wangu ana majini yamemnyamazisha kabisa. Hamki, haongei, tumempeleka hospitali imeshindikana. Tusaidie. Nikasema mchawi leo amechawiwa leo. Leo mchawi amelogwa. Kumbe mchawi analogwa. Kumbe wachawi nao ni hatari, wanalogana. Sasa kaloga wa wengine, wa kwake naye kalogeka. Anakuja sasa kutafuta msaada kwa Mkristo. Maana sio Wakristo wa jamaa. Nikasema hamna shida, nitakusaidia. Huyu mtoto wako atakuja nyumbani leo leo. Bwana Yesu, kwa sababu huyu jamaa amekuja hapa. Akamkuta mtoto wake ameinuka. Akanipiga, ameinuka baba. Nikamwambia haya, mje mtafute Jumapili kanisani. Aje mchawi kanisani naye awe mwanakwaya aokoke. Akikataa kuokoka siku sita za kufanya. Hawezi pewa marupurupu na Mungu alafu akaacha siku sita atengeneze. Halo. Basi watumishi, naona muda wangu umeenda. Nawapenda, lakini mwambie jirani yako nimezaliwa na Mungu. Sema tena, sijatokana na mtu dhaifu, nimetokana na mwenye nguvu. Sema nimeumbwa na yeye, nimezaliwa na yeye ili kushinda na kutawala. Inamisha kichwa chako. Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ndani yake Kristo tumezaliwa na tunaishi na tunaenenda na tunatenda mambo yote. Hakuna mtu atakayetuzuilia baraka zetu. Hakuna atakayetuponza tulie machozi. Hakuna wa kutunyang'anya haki tulionayo. Natangaza kwa watu hawa waliozaliwa na wewe, hamna mahali duniani watapata tabu. Ulimwengu huu ukiinuka kinyume na wao, bado watabaki watu hawa kuwa washindi na zaidi ya kushinda. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tuseme amen. Wakati nimeomba, nimesikia mtu analia ana mtoto. Nikusihi, wala usiogope. Kuna mtu yuko hapa anaomba Mungu ampe mtoto. Nikwambie hivi, mwakani unaenda kuzaa. Yaani ili kwako sio maombi, ili kwako ni haki. Unaenda kupata mtoto. Kama umechelewa sana, umechelewa miaka 10, potelea mbali. Kama umechelewa hiyo miaka, unaenda kuzaa watoto wawili mapacha, wanaume wa kwanza, mapacha wengine wa pili wa kike, mapacha wengine wa kike, mapacha wengine wa kiume. Yaani inabidi uzae watoto 8 tu kwa haraka.
Uwapite waliokutangulia miaka 5, 6 mbele. Mungu akubariki ukazae watoto katika jina la Yesu. Huyu anayesema sijazaa, nenda ukazae, ni haki yako. Mpigie Yesu makofi. Mungu awabariki. Amen. Tuonane jioni kwenye mkutano wa kongamano linaloanza leo.